Hii ni moja kati ya movie kali sana ambayo hautakiwi kabisa kuweza kuiacha. Sasa mimi naitwa Lil CK, tunaanza movie yetu kama hivi. Inaanza inaonyesha marafiki wawili wa kiume ambao walikuwa wanaishi kwenye nyumba moja. Mmoja anaitwa Leo na mmoja anaitwa Davis. Sasa hapa kulikuwa kama vile kuna ugomvi fulani hivi. Yaani huyu Leo alikuwa na mawazo kinoma na rafiki yake alikuwa akijaribu kumkamu hapa, amemletea maji anamwambia kunywa mwanangu, utawaza mpaka lini? Inabidi utulie tu. Alikuwa anawaza kwa sababu demu wake amekuwa ni mtu ambaye anamzingua sana. Sasa huyu demu anaitwa Selina, na ghafla hapo tunasikia mlango ulikuwa unagongwa. Jamaa yetu Davis akaenda kufungua huo mlango, akamkuta ni nani? Ni yule demu ambaye anaitwa Selina. So amefika hapa akasema nataka nimuone Leo. Basi unaambiwa Davis akamkaribisha, akampeleka mpaka Leo alipokuwepo amekaa. So Leo akasema unafanya nini hapa? Selina akasema nimejaribu kukupigia sana lakini ushiki simu zangu, kwa nini? Jamaa akasema nipe sababu tano ambazo zinanifanya mimi nishike simu yako. Basi Selina akasema najua huwezi kunielewa lakini nimekuja hapa kwa ajili ya wewe tuweze kukaa tuweze kuongea. Jamaa akasema siwezi nikakaa hapa kukusikiliza kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye una mawazo mengi, yani dakika mbili uko na mimi, dakika mbili hauko na mimi. Tunaenda sehemu za party, dakika mbili uko na mimi, dakika mbili hauko na mimi. Kuna vitu ambavyo unawaza ambavyo unahisi wewe ni sahihi kwenye maisha yako. So kweli unaambiwa kuna hii siku alikuwa party yeye pamoja na yule demu wake, lakini demu wake alikuwa hana raha kabisa, alikuwa amekaa zake huku mwenyewe na alikuwa na mawazo, na baadaye unaambiwa akawa ameondoka zake. So hichi ni kitu ambacho jamaa kilimkera sana. So jamaa akasema siwezi nikakusikiliza hapa. Basi Lina akasema sikiliza nikwambie sababu ya mimi kufanya haya mambo yote. Nafanya hivi kwa sababu ya wewe unanilazimisha mimi nifanye hivi. Imagine ni sasa hivi mimi na miaka 30, ni mtu ambaye anahitaji kuwa na familia yangu sasa hivi, nimeshakuwa mtu mzima, lakini pia mbegu zangu, yani mayai yangu tumboni yanazidi kupungua, kwa sababu mtu akisha fikisha miaka 30 na kitu, basi anakuwa na uwezo mdogo sana wa kuweza kupokea watoto wengi kwenye tumbo lake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi marafiki zangu mimi wameolewa, wengine wame tengeneza familia tayari, lakini mimi unaambiwa sina hata pete ya uchumba na wewe. Umeona? Sasa ni kitu ambacho unashindwa kujiuliza, uko tayari kuwa na mimi ama una nichezea tu kwenye maisha yangu, kwa sababu sielewi mpaka sasa hivi. Unaambiwa haya maneno alikuwa anaambiwa Davis, na inaonekana Amina anaambiwa Leo, na Leo inaonekana kama alikuwa hayuko tayari kuweza kuingia kwenye ndoa, na huyu demu alikuwa anataka ndoa kwa sababu anaona kabisa umri wake wa kuweza kuolewa umefika. So jamaa yetu akawa kama vile amepigwa na butwaa hapo, kwa sababu demu anasema kwamba kuna hii siku nishakwambia kwamba mimi nahitaji ndoa, kwa sababu mshikaji alisema ni lini umeniambia unataka ndoa? Akawa anamkumbusha sasa siku ambazo alikuwa anamelewesha kwamba anahitaji kuwa kwenye ndoa na anahitaji sasa hivi kuwa na familia yake, lakini jamaa inaonekana kama alikuwa anampuuzia sana huyu demu. So demu akasema kwamba mimi naona kama sasa hivi wewe unihitaji. Jamaa akasema ndio maana sasa hivi uko na huyo mshikaji ambaye anakufanya uwe busy. Demu akasema ndio, niko na mshikaji, nisikudanganye, kwa sababu huyu mshikaji ameahidi kwamba atanioa na nimeona kabisa yuko kwenye njia sahihi ambayo mimi nilikuwa nahitaji kuliko wewe. Tumekaa zaidi ya miaka 6 lakini sioni chochote. Hujanivalisha hata pete ya uchumba, unataka mimi niishi vipi? Mimi ni mwanamke ambaye nazidi kukua siku zote, umeona? So jamaa kama ameambia ukweli hapo, na demu akasema kwamba kwa hiyo jamaa akasema kwa hiyo unataka uniambie mimi na wewe tunaachana? Demu akasema samahani, nimekuja hapa ili nikurejeshee funguo ya nyumba ambayo ulinipatia. So funguo ni hii hapa na nakutakia maisha mema. So demu akawa ameondoka zake. Jamaa alizidi kupata hasira sana. Sasa Davis alivyomsindikiza huyu mwanamke, jamaa yetu akawa amepiga simu airport kwa customer care, alikuwa anakata ticket anataka kuondoka zake. Davis akarudi akamwambia kwamba hebu usiniambie kwamba hiyo simu nimeisikia vibaya, yani kwamba unataka usafiri uende wapi sasa? Akasema acha niondoke zangu kwa sababu sidhani kama kukaa kwenye nchi kutanifanya niwe na mawazo sawa, kwa sababu mwanamke wangu kama ulivyomsikia hataki tena kuwa na mimi, alafu mambo yangu mengine hayaendi, kwa hiyo naona ni bora tu niondoke zangu, naona kama nchi inanipa nuksi hivi. Davis akasema mwanangu, mbona uko kama vile hujielewi wewe eh? Muda gani sasa hivi uko mjini hapo umeshatengeneza maisha yako? Zamani ulikuwa na kisingizio kwamba maisha yako ni magumu, haujatengeneza pesa ya kutosha kuweza kuwa na mwanamke, lakini sasa hivi jiangalie, una pesa. Sasa hivi una uwezo wa kuwa na mwanamke na unaweza kuwa na familia yako kwa sababu una business zako ambazo zinafanya vizuri. Kwa nini usiweze kuoa na muda umefika pia wakati wako? Una mwanamke ambaye umekaa naye zaidi ya miaka 6, unamwamini, unamheshimu. Sasa kwa nini usiweze kutengeneza naye familia? Jamaa akasema unanijaji mimi kama vile wewe haupo kwenye hiyo miaka. Mbona wewe huna mwanamke? Jamaa akasema mimi nimekuja mjini sina hata mwaka, alafu bado biashara zangu hazijakaa sawa, ila mimi nakuahidi kwamba nikiwa na biashara zangu zikinyooka, mimi natafuta mwanamke naoa, kwa sababu umri unazidi kwenda mzee wangu, umri haurudi nyuma. So akana mchana mwanae, lakini mwanae akasema sawa, umechagua njia hiyo, lakini mimi njia yangu nimechagua sasa hivi ni kuweza kuondoka nchini na kuweza kutengeneza maisha mengine, labda huko nitakutana na changamoto ambayo itanifanya mimi niwaze kuoa. So akawa ametengeneza mawazo yake na miaka ikawa imepita, unaambiwa. So mshikaji akawa amerejea nchini, na unaambiwa huku upande wa pili Davis alikuwa tayari ameshatengeneza mambo yake fresh mjini, ameshapazoea, ameshapata business ambayo inamuingizia pesa, na leo alikuwa amepata mchumba ambaye anaitwa Aria. So leo huyu demu wake ambaye alikuwa anaangalia picha picha za Davis hapa akamuuliza, mbona kuna hii picha ya mwanamke ni nani? Davis akasema huyo ni Mdogo wa rafiki yangu mmoja hivi ambaye ni rafiki yangu kipenzi sana. Mwanamke akasema yuko wapi kwa sasa hivi? Basi huyu jamaa akasema huyo mwanamke aishakufa, ashakufaga, yuko tena duniani. Basi unaambiwa Aria kama ameangalia picha na akasema unaondoka, sasa mbona uniage hata na kiss? Jamaa akarudi hapo akamkiss demu wake akawa ameondoka. Sasa jamaa yetu Leo kwa sababu alikuwa amerudi mjini, basi jamaa kama amempokea na akamwambia atakuja kukaa kwenye apartment yake hapa kwa sababu kuna chumba cha reserve, kwa hiyo anaweza kaishi hapo kwa siku ambazo atakuwa anafuatilia nyumba nyingine. Basi amemkaribisha hapo na anamwambia da, kitambo sana mwanangu, unazidi kunawili tu, mje angalie nyumba yako nzuri by the way. So hapo hapo jamaa anavyoshanga shangaa nyumba, unaambiwa kuna huyu mwanamke ambaye ni Aria ambaye ni demu wa Davis akawa ametokea hapa, anasema hey, karibu mgeni. Sasa jamaa yetu Leo anageuka na mkuta huyu mwanamke ambaye anaitwa Aria. Bwana, kumbe wanafahamiana. So akawa amepigwa na butu hapo, na Aria alikuwa ameshika glass, alikuwa ameshika chupa ya juice akawa ameimwaga. Jamaa yetu Davis anaingia nakuta Aria ameimwaga juice, akasema kuna kitu gani? Basi ikabidi hapo Leo akasema alikuwa anashuka akateleza hapo akaangusha hiyo chupa. Jamaa yetu akasema kuwa makini siku nyingine bwana, sawa, sio kaumia. So akaanza kumtambulisha mwanae, akasema huyu anaitwa Leo, ni mshikaji wangu kinoma, yani sio sasa hivi mshikaji wangu, ni kama damu yangu, ni brother wangu, umeona. Sasa mwanangu Leo, nilikwambia mimi nikiseto nitakuwa na demu ambaye nitakuja kumfanya mke wangu. So huyo hapa anaitwa Aria na soon anaweza kuwa mke wangu. So akawa wamesalimiana hapo, wanajifanya kama hawajuani, lakini uhalisia ni kwamba wameshafahamiana. Yani Leo anamjua vizuri Aria na Aria pia anamjua vizuri Leo. Sasa Aria akawa ameaga zake, okay, ngoja mimi nipande juu basi. Leo naambia, akaanza kumwangalia yule dem. Davis akasema mbona muangalia sana mtoto wangu, inakuwaje? Jamaa akasema da, mwanangu unajua kuchagua kweli. So akajifanya kama vile alikuwa amfahamu Aria. Aria amekuja chumbani huko akaanza kuwaza, du, inakuwaje hii? Anakumbuka kipindi ambacho yeye na Leo walikuwa pamoja, yani kumbe huyu jamaa alikuwa amesha kula huyu mtoto, yani walikuwa kwenye mahusiano kwa takriban mwezi mmoja. So ameshakulwa sana na huyu mshikaji. So akawa anawaza zamani walivyokuwa na fanya mambo yao, akawaza sasa inakuwaje? Kama Leo ni rafiki wa Davis, mume wangu mtarajiwe, inakuwa vipi hapo? Umeona? So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamchanganya sana. Huku Leo anajisifia kwa mwanae, I mean Davis anajisifia kwa Leo kwamba oya mwanangu, nimeshasema mimi yule mtoto namuoa kwa sababu ametulia na ni mtu ambaye naona kabisa future yangu iko sawa na yeye. Sasa Aria anashuka hapa chini, inabidi apretend tu kwamba amjui Leo. Ameshuka hapa, Leo akaona da hii jao, akasema oya ngoja mimi nipande zangu basi juu. Umeona? Aria akamwambia kwa nini unaondoka? Kaa hapa tupige story. Jamaa akasema hamna, nataka niende juu, kuna vitu nataka nifanye. Akasema sawa sawa. Basi Aria akaenda kwa mume wake huyo mtarajiwa, akamwambia tupike basi, tumpikie mgeni, si ndio? Akawa anapika. Basi leo naambia usiku Aria akaanza kumuuliza Davis kwamba hivi umeniambia umefahamiana wapi na Leo? Jamaa akasema da, huyo ni mshikaji wangu kitambo sana, yani kitambo, yani ni mshikaji ambaye siwezi hata kuelezea, ni ndugu yangu sasa hivi, yani sio rafiki tena. Basi akawa anaendelea kumuuliza hivi mlikutana wapi mwanzo? Jamaa akasema mbona maswali ni mengi? Akasema hamna, nataka tu kumjua vizuri. Akasema bwana achana naye huyo. Mimi nataka tukufahamu bwana mume wangu, au inakuwa ni kitu ambacho ni cha tofauti. Jamaa akasema sawa basi utamfahamu siku nyingine, sasa hivi ngoja tulale zetu. Akawa amelala. Basi unaambiwa Aria bado akawa na mawazo inakuwa vipi. Basi leo naambiwa jamaa yetu akawa ameondoka zake ameenda kazini, na maanisha Davis. Basi akawa amebaki Leo hapana Aria. So Aria akawa amemsikilizia hapo jamaa yetu Leo alikuwa anashuka anaondoka zake, akasema nimekutayarishia chai. Basi Leo akasema kwamba nashukuru siwezi nikanywa chai yako. Akasema kwa nini unywi chai yangu? Yaani unani avoid? Jamaa akawa ameondoka zake. Unaambiwa jioni pia Aria akawa amepika zake chakula kizuri. Jamaa yetu anarudi kutokea mihangaikoni kwake huko. Aria anamwambia kwamba nimekupikia chakula cha mchana kwa sababu asubuhi hukutaka kula. Jamaa akasema nashukuru. Basi unaambiwa Aria akasema msubiri kwanza. Hivi utakuwa unani avoid mpaka lini? Jamaa akasema sikiliza, mimi na wewe tunatakiwa tuishi kama vile tulikuwa tujuani. Yaani wewe uwe kama mtu mpya kwangu. Aria akasema unajua kabisa hiyo haiwezekani kwa sababu mimi na wewe nakujua vizuri. Yaani tunafahamiana vizuri sana, sio tu nje mpaka ndani. Umeona? So jamaa akasema unataka nini? Kumbuka kwamba Davis ni mshikaji wangu sana, ni kama brother wangu. So nategemea uwe unajiheshimu. Yaani sitaki ajue kama mimi na wewe tunafahamiana. Basi akasema hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Ghafla unaambiwa Davis anaingia. Oya, hey guys, mambo vipi? Sema safi. Akasema kila kitu kiko sawa. Basi Leo akasema kiko sawa, lakini Aria akasema hakiko sawa. Akasema kwa nini? Akasema huyu tokea asubuhi hajala chai yangu, lakini pia mchana hataki kula chakula changu. Naambiwa Leo akajua vitu vingine vinaibuliwa, yani atamwambia kwamba Davis kwamba yeye na Leo anafahamiana. So jamaa wetu akasema bwana shemeji yako anakupikia fuuli, hem njoo ule bwana. Wakawa wamekaa hapo wanakula kwa pamoja. Basi wakawa wanapiga story hapo nyingi sana na jamaa yetu Davis kwa sababu alikuwa ameingia akawa amepandisha zake juu kwa ajili ya kujisafisha. Basi unaambiwa huku Aria akamfuata hapo Leo akamwambia kwamba hivi unadhani yote uliyoyafanya bado mimi siyakumbuki, si ndio? Jamaa yetu akasema Hautakiwi kukumbuka kitu chochote. Mimi na wewe tushakuwa past, yani mimi na wewe hatuna tena deal lolote linaloendelea. Kwa hiyo endelea kuwa na maisha yako mengine na mahusiano yako mapya. Jamaa yetu akawa amepandisha chumbani, lakini unaambiwa Aria ni kama vile alikuwa na mawazo sana, ni kama vile bado anakumbuka ile michukuchuano na mshikaji, yani ni kama vile jamaa alimuweza sana huyu dem. So dem bado anawaza the way walikuwa wana sex na vitu kama hivyo hapo. Sasa anawaza anasema inawezekanaje? Inawezekanaje? Mimi siwezi. Umeona? So leo pia jamaa yetu Davis alikuwa nyumbani na ulikuwa unapika hapo na mpenzi wake, I mean Aria, alikuwa anapika hapo. Baadaye unaambiwa mshikaji wetu akawa ameshuka hapo chini. Basi Davis alikuwa ameondoka. Unaambiwa leo Aria akamwambia kwamba hivi wewe unadhani unavyofanya sasa hivi ni sahihi? Jamaa yetu akasema unataka nifanye kitu gani ambacho kitakuwa sio, I mean kitakuwa ni sahihi kwako, kwa sababu unachokifanya sasa hivi ni sahihi. Wewe ni mpenzi wa rafiki yangu kipenzi, alafu sitaki kuonekana kabisa mimi na wewe tuko karibu ama tulishawahi kuwa pamoja, umeona? So naomba uendelee na maisha yako mengine, mimi naendelea na maisha yangu mengine. Basi unaambiwa Aria akamwambia kwamba mimi bado nakuwaza wewe, umeona? So jamaa yetu akawa amesimama akamwangalia akasema unaongea nini wewe? Akasema ndio ulinikimbia. Jamaa akasema sikukimbia, wakati ambao mimi nimeondoka nilikuwa na mawazo sana, nimepotelewa na dada yangu ametoka kufariki, ulitegemea mimi nitakuwa sawa? Nilikuwa na depression. Basi unaambiwa Aria akasema unadhani mimi nilikuwa sawa, si ndio? Yule alikuwa rafiki yangu, alikuwa kipenzi changu, alikuwa msiri wangu. Alikuwa ni mwanamke pekee ambaye anaweza kumwambia kila kitu, umeona? Lakini pia alikuwa ni wifi yangu. Unategemea mimi nilikuwa siko heartbroken kama ulivyokuwa wewe, umeona? So mshikaji akawa anamsikiliza sana Aria, na Aria akawa anaendelea kujielezea hapo kwa mshikaji, akasema sasa sikiliza, hayo yalishapita, so inabidi sasa hivi tuangalie nayo, endelea mbele. Wewe ni mpenzi wa rafiki yangu na rafiki yangu ni mtu ambaye namheshimu na nampenda sana, kwa hiyo naomba sitaki aumie kwa namna yoyote ile, kwa hiyo endelea na maisha yako mengine mapya. So namuona hapa Leo alikuwa anajitahidi kuweza kukaa mbali na huyu mwanamke ambaye alikuwa naye zamani, lakini huyu mwanamke ni kama vile bado anamtaka mshikaji, umeona? So leo ameenda supermarket amenunua wine, na hii ni favorite wine, I mean favorite champagne ya huyu mshikaji. So akawa amemnunulia na akaimimina hapo siku ya leo, akampatia akasema chukua. Jamaa kama hataki kuchukua, akasema kwa utakataa wine ambayo unaipendaga siku zote, naomba uichukue bana unywe, umeona? So jamaa yetu akawa amechukua hapo na wakaanza kupiga story. Jamaa akasema kwamba unadhani mimi nilikukimbia? Mimi sikukimbia, niliweza kuondoka kwa sababu nilitaka niweke akili yangu sawa, nilikuwa siko sawa baada ya kumpoteza dada yangu. Basi unaambiwa Aria pia akasema najua na mimi pia nilikuwa siko sawa, lakini kwa nini unikimbia wakati mimi na wewe tulikuwa tunahitajiana? Umeona, mimi ndo nilitegemea wewe utanifariji kwa sababu nimepoteza mtu ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu sana na ulikuwa unafahamu hivyo. Na unadhani nilikuwa siwakumbuki mimi? Akawa amemuonyesha mkufu ambao umeuvaa pale, ulikuwa na picha ya mdogo wake na Leo ambaye alifariki. Akasema angalia ni kiasi gani ambacho nilikuwa nawakumbuka nyie, umeona, na mpaka leo hii hapa bado mpo moyoni mwangu. Akawa anamuonyesha ile picha. So Leo ndo anakuja kugundua kwamba da, kumbe siku zote Aria alikuwa anawawaza. Jamaa akasema nisamehe kwa yote ambayo yamefanyika, lakini sasa hivi inabidi tukubaliane na situation ambayo imeendana na sasa hivi, yani wewe ni mpenzi wa rafiki yangu. Basi Aria akasema mimi najua sasa hivi unajifanya unataka uweke mambo sawa, lakini mimi siko sawa kwa sababu umekuja kwenye maisha yangu tena, umerejea na nimerudisha mawazo yangu nyuma kabisa. Siwezi kabisa kufanya mambo yangu mapya kwa sababu wewe uko hapa, umeona. So jamaa yetu akaona da, kama ndo hivyo mimi nitatengeneza njia ambayo itakuwa ni sahihi kwetu, umeona eh. Sasa jamaa akawa amemwambia hapo demu akamuuliza kwamba wewe unifikirii tena. Jamaa akasema inabidi nisikufikirie tena, kama amemwagia whisky hiyo ambayo alikuwa anakunywa, I mean wine. Jamaa akaona da, huyu demu amekasirika kinoma. Sasa leo bwana, unaambiwa dada yake na Aria akawa amekuja hapa, anaitwa Mercy. So Mercy amefika hapa akasema karibu bwana, karibu kwenye nyumba yangu na mume wangu mtarajiwa. So Mercy amefika akawa amemuona Leo akasema mbona kama hii sura naijua vizuri. Umeona? So jamaa akawa anamshangaa tu Mercy akasema ya, kuna sehemu nishai kuona uwe jamaa, nishai kuona sehemu bwana. Sehemu gani nikumbushe? Jamaa akasema maybe ushai kumuona mtu anaitwa Leo. Jamaa akawa ameondoka zake. So huyu ndo Mercy anakumbuka kwamba huyu si ex wako wewe, eh? Anamuuliza mdogo wake Aria. Umeona, Aria anamwambia kwamba ya, ni ex wangu. Akasema anafanya nini kwenye nyumba yako? Akasema ime happen kwamba ex wangu ni rafiki kipenzi wa mume wangu mtarajiwa Davis. Kwa hiyo nilikuwa sina njia na mimi nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe nilivyomuona siku ya kwanza. So huyu Mercy akasema wow, hichi ni kitu ambacho sitegemei kabisa kama kingetokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unafanya nini sasa? Inabidi umfukuze. Akasema siwezi kumfukuza kwa sababu nimewakuta na maisha yao kitambo. Kwa hiyo nitaangalia tu flow inaenda vipi, umeona? So hichi ni kitu ambacho huyu Mercy akaona hichi sio sawa. Akamfuata Leo siku ile akasema Leo, una mpango gani na hii ndoa ambayo inaenda kupangwa baina ya mdogo wangu na Davis? Mbona kama vile umekuja kuwa kama kikwazo? Leo akana shangaa tu akasema kwa kivipi yani? Huyu demu akasema kwamba yes, naona kama vile unatakiwa kuondoka kwa sababu eti cha kushangaza wewe umekuwa ni msimamizi wa kiume wa ndoa ya mdogo wangu. Yaani wewe ndo best man. Hichi ni kitu ambacho mimi sikubaliani nacho kabisa. Basi Aria akawa ameshuka hapa akasema kitu gani kinaendelea jamani? Mwana sio dada yake akasema okay, sawa, labda yanihusu, ngoja nikae pembeni. Akawa amekaa zake pembeni. Naambia siku ya leo Leo akawa amefikiria na akaona best Option ni kuweza kuondoka kwenye hii nyumba kwa sababu atasababisha matatizo. End of the day rafiki yake Davis akijua kwamba alishai kutoka na huyu mwanamke ambaye anataka kumuoa, maybe inaweza kawa ni changamoto. So jamaa akasema nimeona best option ni kuweza kuondoka kwenye hii nyumba kwa sababu sihitaji tena kukaa hapa. Unaambiwa Aria akaona kama vile huyu jamaa anamfanyia kitu ambacho sio sawa. Akasema rafiki yako anajua? Akasema ya, nimeongea naye siku ya jana na amesema sawa. So Aria akaona mbona kama hii ni uongo. Akasema sawa, unaondoka lakini unipi hata hug. Jamaa akageuka akamhug hapo. Mercy akatokea akasema ndo kitu ambacho mnakifanya. Basi Aria akasema hamna, alikuwa ananiaga tu, anaondoka zake. Basi Mercy akasema ni bora kama unampenda vizuri rafiki yako Davis na hutaki kabisa aweze kuumia kama mimi ninavyompenda shemeji yangu, sitaki kabisa kusikia kitu ambacho kinaitwa wewe na Aria mlikuwa pamoja, sawa eh? Na ukae mbali kabisa. Jamaa yetu akasema mimi nitafanya hivyo, akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa leo alivyokuwa kwenye hiyo hoteli ambayo ameenda kuifikia baada ya kuondoka kwa kina Leo, anakutana na nani? I mean, baada ya kuondoka kwa Davis, anakutana na ex wake Selina, ambaye mwanzo kabisa wa movie tunaona alikuwa anamwambia kwamba hawezi kuendelea naye kwa sababu jamaa ana future, hajamvalisha hata pete ya uchumba. Unaambiwa dem ameshaolewa na wana watoto wawili na hii ni hoteli ambayo anamiliki mume wake. Sasa akasema Leo ni wewe? Basi Leo pia akasema ya Selina umependeza sasa hivi. Selina akasema ya ni kweli. Akasema vipi umeoa sasa hivi? Jamaa akasema hapana. Wewe vipi? Akasema mimi nimeolewa na watoto wawili, na by the way hii ni hoteli ya mume wangu, so mimi ni msimamizi, ni kama manager hapa. Nimefurahi kuona na chochote ambacho utakihitaji kwenye hii hoteli mimi ndalipa. Kwa hiyo make sure unakuwa comfortable na unapata huduma safi. Basi jamaa akasema nashukuru na good life. Basi akawa amemwaga. Jamaa anamuona ex wake the way ameshine na maisha yake yamezidi kunoga. Imagine hoteli ambayo ameenda kulala ni hoteli ya mume wa ex wake. Hichi ni kitu ambacho ni hatari kweli. So leo unaambiwa jamaa yetu ametoka kuoga na alivyokuwa bafuni amekuta majibu ya huyu Aria alikuwa na ujauzito, yani amepima na amekuta na ujauzito. Jamaa ameona yale majibu akasema mke wangu kweli? Umeona Aria anasema kwa nini? Akasema angalia, nimeona ni kweli wewe ni mjamzito. Akawa amemkumbatia hapo, amembeba, unaambiwa Aria akasema lakini sijahakikisha, nataka nifanye test ya pili hospitali. Jamaa akasema hapana, test ya kwanza inatosha, wewe ni mjamzito bwana, unanipatia mtoto, siamini mke wangu. Umeona, sawa, kama amefurahi sana baada ya kujua hivyo. Basi unaambiwa leo huku Aria akawa amempigia simu Leo akamwambia njoo nyumbani. Basi Leo amekuja muda ambao Davis yupo kazini, amekuja akasema umeniitia nini? Akasema kuna kitu ambacho nimekuitia muhimu sana. Akasema okay, nakusikiliza, lakini kabla ya yote nikupe hongera kwa sababu nimeona Davis ameniambia kwamba wewe ni mjamzito na mnategemea mtoto, so tunaongeza familia, maybe ni kitu kizuri. Basi Aria akamwambia kwamba umefurahishwa na hicho? Akasema ndio, nimefurahishwa kwa sababu familia inaongezeka, kwani kitu kibaya? Akasema well, labda huyo Davis anatakiwa kupongeza wewe na sio yeye kupongeza, sio wewe kumpongeza yeye. Akasema kwa nini, unamaanisha nini? Akasema ya, kwa sababu ngoja nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Akampatia hii bahasha akamwambia hebu angalia. Jamaa anaangalia, unaambiwa ile mimba ilikuwa ni ya miezi miwili na wiki. So ina maana kwamba ile mimba sio ya nani? Sio ya Davis. Akamwambia kwamba yes, hii ni mimba ya kwako baba, kama ulikuwa ufahamu, sio ya Davis. Jamaa akasema inakuwaje? Kivipi yani? Akasema unakumbuka siku ile? Kumbe ile siku ile ambayo walikuwa wamekaa pale wanakunywa wine ile, kama sio whisky, walikuwa wanapiga story pale na wakajikuta wameingia kwenye moment fulani vya romance. So demu akamkisi Leo na Leo akajikuta amemparamia huyo dem na wakafanya mapenzi pale pale kwenye kochi. So hii ni siku ambayo Leo alimpatia mimba nani? Ex wake ambaye ni Aria ambaye ni demu wa rafiki yake ambaye ni Davis. So akasema siku ile ndo siku ambayo mimba imeingia, kwa sababu ndo siku ambayo naona kabisa ni kipimo ambacho kinaonyesha siku ile ndo tulifanya mapenzi. Hii jamaa anasema wewe aingia akilini, mimi sitaki kujua hichi kitu. Na hivi unachukuliaje wewe? Unachukuliaje haya maisha? Unadhani rafiki yangu akifahamu mimi na yeye tutakuwa kwenye position gani? Hebu jiangalie kitu ambacho unakifanya. Fanya yoyote, lakini sitaki kusikia hichi kitu eti mimi, yani Davis ajue mimi nimekupatia mimba wewe wakati upo naye. Hichi ni kitu ambacho itakuwa ni aibu, dunia haitonielewa mimi. So Aria akamwambia kwamba hahitaji kujua, inaweza kuwa ni siri yetu mimi na wewe, lakini nitaka tu ufahamu kwamba mimi bado nakupenda na uko moyoni mwangu. Kwa hiyo jua tu kwamba hii mimba ni ya kwako, hata mtoto akizaliwa ujue kabisa huyo mtoto ni wa kwako. Mimi sihitaji wewe uwe kwenye maisha yake, lakini nataka tu ufahamu na hii mimba siwezi nikaitoa. So akamchana jamaa kila kitu, jamaa akaona oho, hiyo mimba sijui utafanya nini, lakini sitaki Davis aweze kufahamu chochote. So jamaa maybe alikuwa anajua labda huyu demu anaweza akatoa mimba na kitu kama hicho hapa, kama ondoka zake siku hiyo. Demu amekaa na mawazo sana siku hii hapa, na jamaa yetu Davis alikuwa na furaha kwa sababu mke wake ana mimba. Akasema hii nimempatia taarifa Leo kwamba una mimba. Alikuja akasema ya, alikuja akasema okay, nimejaribu kumpigia simu hapatikani kabisa, na nimekuta ujumbe wake kwamba eti amesafiri. Akasema amesafiri? Akasema ya, huyu jamaa anapenda sana kupotea. Umeona? Akasema lakini tabia nilihisi kama ameimaliza, kumbe bado anayo. Umeona? So kumbe Leo alikuwa ameondoka kwa sababu ya nini? Ya kuweza kufahamu kwamba huyu demu ana mimba ambayo ni ya kwake. Kaona ili kuepusha jao ni bora aondoke tu. Sasa miaka 7 imepita, unaambiwa watoto wamezaliwa na walikuwa ni wawili. Mmoja huyu ndo alikuwa ni mtoto ambaye Leo aliweza kumpatia mimba nani? Kumpatia mimba Aria ambaye ni huyu wa kike ambaye anaitwa Zivla. So leo hapa tunaona wamerudi shuleni na walikuwa na anti yao, I mean yule dada wa Aria na Aria mwenyewe akasema, haya wanangu, mmerudi shule, nendeni mkaoge ili muweze kucheza na anti kwa sababu sasa hivi mna jasho. Baba wao akawa ameingia hapo pia, wakawa wanafurahi sana. Na maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa siku ya leo jamaa yetu akawa anapanga panga vitu kwenye meza pale na akakuta mkufu wa mke wake, na baada ya kukuta huu mkufu, kumbuka kwamba huu mkufu una zile picha za yule mdogo wa nani, wa Leo, ambaye kiuhalisia tu huyu Davis anajua kabisa yeye mke wake pamoja na huyo mwanamke walikuwa wafahamiani, yani amemjua yeye kwa sababu alimuuliza siku moja kwamba ile picha ni ya nani, na jamaa akamwambia ile ni picha ambayo ni ya mdogo wa rafiki yangu ambaye ni Leo, ambaye mdogo wake huyo ameshafariki. So akawa amechukua ule mkufu na alikuta zile picha pia zinaangaliwa na yule mwanamke. So akawa amezifunika pale bila kufahamu chochote, akawa ameondoka zake. Leo anawapeleka watoto shuleni pale na watoto wakawa wanasema, baba nataka twende vacation. Baba anasema, ah, sasa mnaendaje vacation na bado mpo shuleni? Akasema, ah, tunataka twende vacation baba, mimi nataka niende London nikamwangalie King. Baba yake anacheka sana. Anasema unaenda kumuona King ili iweje sasa? Akawa anacheka akasema, sawa basi mkifunga shule tutaenda zetu London. Simu ikawa imeita hapa, akapokea akasema, yo Leo. Akasema ya Leo, inakuwaje? Mbona ni muda mrefu sana rafiki yangu, umepotelea wapi? Leo akasema ndarudi, sio muda mrefu ndarudi mjini. Akasema rudi mwanangu, tumekumisi. Akasema vipi watoto wazima na mkeo? Basi jamaa akasema ya mke wangu mzima, na watoto wakaanza huyu Zivla akatokea akasema Uncle Leo, Uncle Leo. Basi huyu jamaa akasema yani huyu mtoto amefuata tabia yangu, ni msumbufu kinoma, ajui kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Leo. Basi Leo akasema sawa, na watakia siku njema na nitakuja kuwaona soon. Basi unaambia siku ya leo Leo akawa amekuja kwenye nyumba ya Davis hapa na amekuja amefunguliwa na Zivla ambaye ni mtoto wake. Zivla hajui kwamba huyu ndo babake halisi. Akasema hey, mambo poa. Zivla amechangamka kweli kweli, unaambiwa. Akasema mama yake akawa ameshuka hapa na akawa ameshangaa kumuona Leo. Zivla akasema mama, huyu ni nani? Akasema huyu ni anko wako anaitwa Leo. Haya, pandeni chumbani, pandeni chumbani mara moja, nataka niongee na mgeni. Basi watoto wakapanda chumbani. Basi unaambiwa hapa tayari Aria alikuwa asha move on na maisha yake. Akamuuliza Leo, umekuja kufuata nini kwenye maisha yangu tena? Wewe uliondoka na ulifanya best option. Jamaa akasema nimekuja kwa ajili ya kuangalia wanangu. Akasema umekuja kuangalia wanao? Si ulisema wewe hutaki kabisa mawasiliano na hao watoto na mimi pia. Sasa umekuja kufanya nini? Sikiliza nikwambie, na ndoa ambayo ni imara na watoto wangu, nafurahia ndoa yangu na mume wangu, sitaki wewe uje kuvunja chochote na sitaki mume wangu ajue chochote kuhusiana na mimi na wewe kama ilivyokuwa mwanzo ulivyokuwa unahitaji. Basi jamaa akasema mimi sija kuvunja ndoa yako na najua una furaha, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kukuambia kwamba nataka kuwa kwenye maisha ya mwanangu bila mume wako kufahamu. Umeona? Basi demu akasema hiyo haitowezekana na uifute kichwani kwako. Sasa wanavyozidi kubishana hapo, naambiwa akawa ametokea nani? Ametokea Davis. Davis akasema mwanangu Leo, oya, afu wewe mshikaji unapenda sana kunishtukiza. Yaani kwa nini unanifanyia hivyo mzee? Wanapendana sana. Yaani Davis anamkubali sana Leo, ni marafiki yani ambao wameshakuwa kama brothers. Sasa akamwambia kwamba hem, tulia hapo, niende nikachange afu tuje kucheza PS, tupige na story, umeona? Basi unaambiwa akawa ameenda zake kuchange hapo na anamsubiri Leo. Basi leo huku unaambiwa kwa sababu Leo amerudi kwenye nyumba, Aria akaanza kumwambia mdogo wake kwamba hivi wewe unajisikiaje kumuona ex wako na mume wako mtarajiwa, I mean mume wako kwa sababu tayari ashaolewa. Akasema unajisikiaje kuona wako kwenye nyumba moja? Basi Aria anasema sasa mimi nitafanyaje? Siwezi nikawatenganisha, hao ni marafiki wa muda mrefu. Basi dadake anamwambia kwamba hapana, inabidi ufanye kitu. Mimi nakwambia kweli, siku moja utakuja kujutia. Basi hao watoto wameshuka kutokea huko chumbani kwao, wanasema mama, naomba mkate. Basi mama wao kama amewapatia mkate hapo na wamepanda juu, akasema msicheze kwenye ngazi hizo, mtaanguka nyie. Basi wamepanda huko juu, bado dada yake na Aria Mercy anamwambia kwamba inabidi ufanye kitu na inabidi umfukuze huyu jamaa kwa sababu ipo siku nakwambia atakuja kuharibia haya mambo. Umeona? So Aria anasema hapana, amesha move on zaidi ya miaka 9 sasa hivi imeshapita. Hamna kitu ambacho kimeongeleka. So hawezi kuja kuchafua ndani ya miaka ya mbele. Basi dada yake anazidi kumsisitiza, lakini inatokea hivyo. Anashuka hapa jamaa yetu Davis anamwambia mke wake kwamba mimi sitokunywa chai, mimi naenda zangu kazini, nataka niwahi. Akasema ah, kwa nini sasa? Basi ghafla unasikia kelele huko. Ni Zivla alikuwa analia, anapiga kelele, unaambiwa ameanguka na amezimia. Amempeleka hospitali, daktari anamwambia kwamba mtoto wako ameishiwa damu, ana upungufu wa damu, so inabidi uweze kupata damu mpya. Basi amepimwa hapo, kipimo inaonekana kabisa damu yake na yeye haiwezi kufiti. Umeona? Hicho ni kitu ambacho jamaa kilimkwaza sana, akamwambia daktari, inawezekanaje mimi ndo babake afu damu haifiti? Yaani damu hailingani. Akasema yeah, inabidi tutafute damu. Akasema kwa nini hospitali nzima hii haina damu? Akasema hamna, hiyo damu yake inaonekana ni adimu na ni ngumu sana kuitafuta, kwa hiyo lazima tumtafute mtu ambaye anaendana na damu yake. Basi jamaa akawa amechukia, akasema mnafanya nini sasa? Hiyo hospitali yote afu ina damu ya kutosha, inakuwaje sasa? Hamna damu inayoendana na mwanangu. Kama kuja huku reception anapiga kelele, unaambiwa hii ni hospitali ya kipuuzi. Mimi naondoka, nikirudi hapa nikikuta haijapatikana damu namhamisha hospitali hii mwanangu. Umeona? Inawezekanaje sasa mimi babake afu damu haiendani? Inakuwaje? Jamaa kama amechukia sana, unaambiwa. Na huku pia Aria akawa amepata hii habari na alikuwa na amechanganyikiwa kweli, kwa sababu yani mwanae Aliambiwa kwamba kama itachelewa basi siku mbili tatu anaweza akapoteza maisha kama atopata damu. Basi hii habari akawa ameipata Davis, ameipata Leo, akawa amekuja huku hospitali moja kwa moja. Kumbuka huyo ndo baba ule mtoto. Amekuja na Mercy anamwambia kwamba yeah, Zivla amelazwa, amepungukiwa na damu na daktari amesema kwamba damu yake ni ngumu sana kupatikana, kwa hiyo inabidi tumtafute mtu ambaye anaendana na damu yake ili kumpatia damu. Basi jamaa yetu akasema ngoja nikafanye kipimo mimi, kama itaendana wachukue damu yangu. Basi unaambiwa tayari Aria akawa anajua kabisa damu itaendana kwa sababu ndo baba, umeona? So ameenda kupima huko na kweli unaambiwa damu ikawa imetolewa na Zivla amepatiwa damu. Basi huku Mercy anamshukuru sana Leo kwa kuweza kushow up. Leo anasema usijali, yule ni mwanangu. Mercy akawa ameshtuka, mwanao? Akasema ya, ni kama mwanangu, si rafiki, I mean rafiki yangu ni mtoto wake yule. Basi hichi ni kitu ambacho Mercy kaka imemshtua, mwanao tena. Umeona jamaa yetu naye akawa amejishtukia baada ya kuongezwa kitu. Huku upande wa pili pia kumbe Davis akawa na wasiwasi, akaenda kumwambia daktari, inawezekanaje mimi ni mtoto wangu yule na damu yake na yangu iendani, afu rafiki yangu ndo anakuja kuendana na damu yake? Mbona hichi ni kitu kimenichanganya sana. Daktari akasema damu waga haihusiani chochote na mambo ya baba na mama au rafiki. Kila mmoja na grupu yake. So kama imeendana na rafiki yako inabidi tu ushukuru kwa sasa hivi kwa sababu ndo mtu pekee ambaye amekusaidia. Basi jamaa yetu akasema hapana, ingia akilini. Rafiki yangu kwa nini asingekuwa dada yake? Kwa nini asingekuwa mtu mwingine ile rafiki yangu na tulikuwa nakaa nyumba moja? Umeona? So daktari akasema usifikirie mambo mengine bwana, wewe ni smart, mtu umesoma, hutaki kufikiria mambo mengine. Jamaa akasema hapana daktari, nataka nifanye DNA test ya mimi pamoja na wewe mtoto. So hicho ni kitu ambacho jamaa akawa ameamua kukifanya. So leo huku naambiwa jamaa amerudi nyumbani akamkuta Mercy ambaye ni dada wa mke wake. Mercy akasema umerudi shemeji? Jamaa akasema ya, nimerudi. Akasema vipi kuhusiana na mtoto, umeenda kumuona hospitali? Akasema nimetoka huko na hivi nikuulize kitu, lakini akajishtukia akasema basi usijali, akawa amepandisha zake chumbani. Unaambia huku pia Mercy akawa ameshtuka, huyu jamaa anataka kuongea kitu gani? Basi leo huku unaambiwa Alia amempigia Leo simu na akamwambia kwamba nakushukuru kwa kuweza kumpatia mwanangu damu na wewe ndio ulikuwa msaada wa mwisho, lakini sitaki tena uwe karibu na mwanangu, yani mwache baba yake ndio awe anashughulika na mambo mengine ambayo yanamhusu mwanangu, sio wewe, sawa? Na kuomba sana sana. Wakati anaongea mambo yote Mercy akawa ametokea hapo na ameyasikia, akamuona Aria ameongea hicho kitu mbele yake. So leo namuuliza Aria kwamba kuna kitu gani kinaendelea baina yako wewe na Leo? Basi Aria anasema hamna chochote. Akasema sikiliza, mimi nakuelewa, kaa hapa, nimesikia mambo yote kuhusiana na Leo pamoja na Zivla. Yaani wewe umeongea kitu ambacho kinaonekana kabisa kama Leo na ukaribu sana na Zivla, lakini pia Leo wakati yuko pale hospitali nilivyokuwa namshukuru akasema sitaki kumshukuru kwa sababu amini, sitaki kumshukuru kwa sababu yule ni mwanae pia. So hichi ni kitu ambacho mimi kinanichanganya. Basi unaambiwa Ria akawa amefahamu, dada yake amefahamu kila kitu, akaanza kumueleza, akamwambia hii ilitokea kipindi ambacho nakaa naye hapa mwanzoni na nilipata tu hisia siku moja naongea kifeeling, tukajikuta tumedandiana, tukafanya mapenzi na ikawa hivyo. So ile mimba kweli ilikuwa ni ya Leo na huyu mtoto sio wa Davis. Ila dadangu sikiliza, sitaki kumwambia chochote Davis, kitu kiwe siri yetu sisi. So dada yake alikuwa anaboa sana hapa, anasema kwamba haiwezekani, inabidi mume wako ajue. Akasema akijua, hujui kama mimi naachwa au hujui kitu ambacho kitatokea, unaniambiaje eti mume wangu ajue? Usimwambie chochote. Dada yake anasema lakini hapana, unamuonea Davis, hastahili kufanyiwa hivi. Dada yake anamwambia nisikilize dada, usimwambie chochote, usimwambie chochote na kuomba, umeona? So dada yake akasema sawa, sitomwambia. Basi leo naambiwa jamaa yetu amerudi kutoka hospitali na inaonekana kama vile alikuwa amepata majibu ya damu yake na Zivla ni vipi. Amerudi hapo akawa amekaa anasema da, nasikitika sana, yani mimi ni kama baba lakini nilishindwa kumsaidia mwanangu. Ina maana kama Leo asingetokea ningefanya kitu gani eh? Na unajua nasikitika sana, nampenda sana yule binti, nampenda kama mwanangu ambaye sitotaka mtu mwingine tena aje kumchukua. So alivyokuwa anaongea maneno ni kama vile Aria akaanza kujua, mbona mshikaji kama anaongea maneno fulani ambayo ni magumu hivi. Jamaa akasema yani rafiki yangu nakuja kumsaidia kweli? Mimi nashindwa kumsaidia. Akawa amesimama pale, ni kama alikuwa anaumia sana, akasema siwezi kumpoteza Zivla. Akashika ule mkufu ambao mke wake anauvaga ataka kuufungua. Basi unaambiwa Aria akawa amemzuia. Kumbe huyu jamaa mkufu alikuwa ameufungua kitambo na aliona ile picha ya marehemu mdogo wa nani walio. So akawa amejua kwamba huyu mwanamke alikuwa anafahamiana na huyu mwanamke kitambo sana na kumwambia. So leo amerudi huku chumbani akawa anaangalia zile picha na akawa anajiuliza kwamba inawezekanaje yani. Akawa amelinganisha picha za kwake pamoja na picha ambazo aliziona kwa Aria, yani picha ambayo Aria alikuwa na huyu mwanamke ambaye alifariki, alikuwa ni mdogo wa Leo. So akajiuliza kama alikuwa amfahamu kwa nini alikuwa anamuuliza? Umeona, kumbe walikuwa wanafahamiana vizuri. So jamaa akawa anashtuka na waza mbali sana kwamba yule mtoto the way alikuwa anampenda kumbe sio mtoto wake wa kumzaa, lakini bado imuingia akilini. Na siku ya leo akawa amewapeleka watoto kwa mama yake. Amerudi nyumbani, mke wake anamwambia umewacha hapa wanangu? Basi jamaa anasema watoto wapo kwa bibi yao na nimekuja hapa kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kukaa tupige story. Leo nataka mimi na wewe tuweze kuenjoy na kuna kitu muhimu nataka nikwambie. Basi Aria alikuwa afahamu chochote. Jamaa amepandisha juu kule, amekusanya Vitu ambavyo alikuwa ameviandaa, lakini pia akawapigia simu. Inamaanisha amempigia simu Mercy pamoja akampigia simu pia na Leo aje hapa wakae pamoja. Ni kama kuna kikao. Jamaa akasema nimefurahia leo ofisi yangu imenipa kitu ambacho nataka nishare na nyie kama familia yangu. Basi jamaa akasema kwamba nafurahi sana kwa sababu na familia ambayo ni imara. Angalia watoto wangu, angalia hii picha, nakumbuka mwanangu Zivla ndo alisisitiza tuweze kuipiga tuweke hapa sebleni ili ipendeze. Basi unaambiwa wanacheka tu hawafahamu chochote hapo. Jamaa kama ameenda kuchukua wine akasema inabidi tusherekee pia. Akawapatia glasi ya wine pale, akawapatia akawamiminia na akasema hebu kunyweni, kunyweni, leo ni sherehe. Nataka niwaambie kitu moja special sana. Kumbuka kwenye meza pale ameweka bahasha tatu. Yaani kama kila mtu alikuwa na bahasha yake. Akasema sikiliza mke wangu, wewe ni mwanamke ambaye nimekupenda sana na ni mtu ambaye sitaki kabisa mtu mwingine aweze kwenye maisha yangu aingie achukue nafasi yako. Lakini pia mwanangu akaenda kwa Mercy akasema wewe pia ni shemeji yangu ambaye umekuwa na sisi muda wote ambao tunakuhitaji. Lakini pia bila kusahau mwanangu Leo, kitambo sana, wewe ni kama brother kwangu, wewe ni familia. Wewe ni mtu ambaye nakushukuru sana kwa sababu umemsaidia mwanangu Zivla, alipungukiwa damu lakini wewe ndo mtu pekee ambaye umeweza kumsaidia. Basi unaambia Aria hapa akasema tulisema naongelea mambo ya ofisi. Umeona? Jamaa alikuwa amekuja na kisu hapo na jamaa yetu Leo akamwambia hicho kisu cha nini? Akasema nimesahau tu nimekibeba. Akamwambia okay, fungueni hizo bahasha sasa hivi. Basi unaambia Mercy ndo akawa wa kwanza kuona ni ripoti kutokea hospitali kwamba wamepima DNA na wamekuta Zivla sio mtoto wa nani, wa Davis. Akaja kuona pia Aria na akaja kuona pia Leo. Jamaa akasema okay, mmeangalia mnashtuka eh? Hivi nyinyi mnaniona mimi mpumbavu sana eh? Jamaa akawa ameshika kile kisu na akaanza kuongea kwa hasira akasema Leo, Leo mwanangu unanifanyia hivi? Nimekuwa nikikuamini wewe ni kama brother wangu. Unanifanyia hivi kweli? Eh? Jamaa akataka kuondoka akasema kaa hapo kabla sijakuchoma choma utumbo wako. Kaa hapo chini. Basi Leo amekaa hapo akawa anaogopa. Jamaa anaongea kwa hasira akasema nyinyi mnaniona mimi mpumbavu. Miaka 9. Hii ni zaidi ya usaliti yani. Miaka 9. Leo miaka 9. Hii mimi na mtoto kumbe sio kwangu. Wewe ndio umekaa na mke wangu umelala naye kweli Leo? Mwana Leo akasema ngoja nikuelezee. Akasema usinielezee chochote. Basi Aria akataka kuongea akasema naye kaa kimya malaya mchafu. Umeona? So Mercy kama ameamka akasema jamani mimi hainihusu. Nyie si inawahusu ni familia. Mimi nilishamuonya sana Aria lakini hakunisikiliza. Kwa hiyo mimi naomba niondoke zangu. Naambiwa jamaa akamwambia naye kaa chini. Lakini ghafla hapo hapo kabla Mercy hajakaa akaanza kuumwa na tumbo. Ni kama vile kuna kitu aliwekea kwenye hicho kinywaji. So akasema tumbo langu linanivuruga jamani. Wote wakawa wanashangaa kuna kitu gani? Basi Leo akasema umefanya kitu gani Davis? Davis akasema inabidi nifanye hivi, inabidi nifanye hivi, yoyote angefanya hivi. Yani mmenilazimisha nifanye hivi. Wakati huo Mercy analalamika na tumbo linamuuma kweli kweli, akakaa mpaka chini akazimia hapo. Basi huku upande wa pili pia jamaa yetu Leo akaanza kujisikia unyonge pia. Akamwambia wewe tena Leo kaa kimya kwa sababu wewe mwanangu ndo nilikuamini kuliko wote. Kwa nini umenificha? Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivi Leo? Umeona anamshika pia huku mimi mke wake wa Aria anasema naomba usifanye hichi kitu. Akasema kaa kimya mwanamke. Lakini pia Aria akaanza kujisikia tumbo linamvuruga hapo. Naambiwa naye akaanza kunyong'onyea akakaa chini. Leo anamwambia wewe umefanya kitu gani mwanangu? Mbona kama sielewi? Leo mwenyewe akaanza kusikia wenge kichwani, anaanguka hapo kwenye kochi, anasimama anaanguka. Basi wote wakazimia unaambiwa. Na jamaa akasema kwamba mke wangu akamfuata akamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Umeni lazimisha mimi nifanye hivi, nilikuwa sitaki kufanya mambo kabisa. Umeona? So jamaa hatukujua kwamba amewaua au imekuwa vipi, lakini pale pale akawa ameondoka zake na amechukua familia yake, yani wale watoto wake ambao waliwapeleka kwa mamao, na ameenda kuwakatia tiketi, wanataka kwenda mbali kabisa na hii nchi. Basi huko baadaye tunakuja kuona hao wote wameamka, kumbe aliwekewa tu madawa ya lala hapo. Basi akawa amepigiwa simu na Zivla akawa anasikia kwenye simu anaongea na mama yake. Akasema mama, vipi mzima eh? Basi mama yake anasema ndio, uko wapi? Akasema niko kwa jamaa. Akachukua simu, namaanisha Davis, akasema hii ndio sauti ya mwisho kuisikia kwa Zivla na hutomuona mtoto wangu yoyote, endelea na umalaya wako mjini. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Aria akaanza kulia hapa, anamlilia dada yake pale. Jamaa yetu Leo akasema nilimuonya mara ya kwanza kunisikiliza, nilikuwa namkataza ya mambo, lakini aliona kama vile mimi ni mjinga, lakini hichi ni kitu ambacho ndo nilikuwa nakikataa mwanzo, kwa hiyo ana deserve. Unajua Davis ni mtu sahihi kabisa, ni mtu ambaye ana moyo mzuri na alichofanya mimi naona ni sahihi, na nahisi kabisa Zivla na mwingine atakuwa kwenye hali sawa, yani watakuwa sawa kwa sababu wapo na baba ambaye ni sahihi, na haya makosa haya ndo malipo yake ambayo Mungu amekuandalia wewe. So jamaa yetu akawa ameafikiana kabisa na Davis alichokifanya. Hata angekuwa yeye labda angechukua ya maamuzi. Huku tunakuja kumuona Davis alikuwa kwenye gari na alikuwa na wanae pale, wanae wanamuuliza mama yuko wapi? Sasa mbona tunaondoka bila mama? Basi baba anamwambia kwamba mlisema mnataka mwende London, eh? Tunaenda London, tutakuwa nakaa huko na mama atakuja. Basi watoto wakawa wamefurahi baada ya kusikia wanaenda London bila kufahamu kwamba baba yao anaenda kukaa nao huko na mama yao hatamuona tena. Na inawezekana kabisa ukweli utakuja kufahamika baadaye, kwa sababu Leo alimwambia pale Aria kwamba najua Zivla akikua atakuja kufahamu ukweli wote. So movie yetu kama imeishia hapo, na Nitapenda zaidi kuona comment yako, umejifunza nini kupitia hii movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Shout out kwako ambaye umekuwa ni mdau wangu hapa, na kama utakuwa ni mgeni kwenye hii channel, basi hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. Thank you for your time, thank you for watching. Make sure you subscribe. Bye bye.